Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, mahali ambapo upo kwa sasa umeweza kusema amen. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako. Karibu.
Asante mtazamaji mpendwa, kama vile Mungu ametupa nafasi jingine tukashiriki neno lake ambalo ni uzima. Nataka kusema kana kwamba Mungu anakupenda na anakujali na yuko tayari kukushughulikia. Nataka twende tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Nataka tukaangazie vile neno lake linavyosema katika kitabu hicho. Hebu na tukasome kwa pamoja. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, akamwambia Joshua mwana wa Nuni ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon, mpaka mto ule mkubwa wa mto wa Frati, nchi ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, huwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au kwenda wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, mimi niliyekuamuru huwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na tuombe. Mfalme uliye mwaminifu, twaja mbele zako, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo tunataka kusikia vile unavyonena nasi. Naomba ukanene nami, nikanene na watu wako, na Roho wako aliye mwalimu ukatufunulie, tukazidi na kusikia sauti yako na kutenda kadri na mapenzi yako. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Barikia mtazamaji mpendwa, muinue hadi kiwango kingine, na hebu kamshughulikie hoja aliyonayo. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie ujumbe wenye kichwa kuwa hodari. Na tunapoangazia juu ya ujumbe wa leo juu ya kuwa hodari, kwa nini kuwa hodari? Kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Na tunajua kana kwamba kama Mungu yu pamoja nasi, basi tusaidi ya washindi na tutaweza kufaulu. Na ni vizuri kujua kana kwamba tunapoanza huu mwaka, mtazamaji mpendwa, ni vizuri na kuanza tukijua kana kwamba ni vema kuwa hodari. Na ukiangalia simba ambaye ni mnyama wa mituni ambaye ni hodari, ameheshimika na wale wanyama wengine. Unajua ukiwa hodari, hata mambo ya kiwepi, hata familia yako itakuheshimu uliyepata jiko ama uliye na familia. Wewe uko pale, mtazamaji mpendwa, mwanarika, uko pale shuleni, ni vizuri kuwa hodari katika masomo. Ni vizuri kuwa hodari uliyepata ajira, naye Mungu atazidi na kukuinua. Ile hali ya kuwa hodari ni ile hali ya kukuonyesha kana kwamba uko na ule ushujaa.
Kwa hivyo natamani mtazamaji mpendwa, tunapoanza huu mwaka ukaweze kuwa shujaa. Haleluya! Na maana shujaa akianza jambo lazima akamilishe. Shujaa akianzisha jambo lazima akaweze kuona likiwa limefaulu. Nao uliyenitazama pale, ni vizuri kujua kana kwamba ukizidi kuwa na hodari katika Bwana utaweza kufaulu, utaweza kufanikiwa na utaweza kusita. Angalia pale katika hii somo tuliyopata pale katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi kwenda na chini. Waona pale baada ya Musa mtumishi wa Mungu kuaga, waona pale Mungu akiambia Joshua, hasa sasa chukua usukani, ili akaweze kupeleka wana wa Israeli na wakaweze kupata kurithi ile nchi Mungu aliyowaapia, nchi yenye asali, nchi yenye maziwa, nchi ambayo ilikuwa inapendeza. Na wakati huo twaona vile Joshua pengine alikuwa na uoga, hakuwa akijua kana kwamba anaweza fanya hiyo kazi, pengine alikuwa anajiona hawezi. Vile wewe mtazamaji mpendwa unaweza kujiangalia katika familia yenu na kuona kana kwamba uwezi. Nataka kukuambia kana kwamba unaweza, maana tunaambiwa kana kwamba tunaweza mambo yote katika yeye hatutiaye nguvu. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba utaweza. Ukiangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 kinasema kana kwamba maandiko yasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba utaweza kuwa hodari, utaweza kufaulu, utaweza kufanikiwa katika hiyo kazi umeanzisha, utaweza kufaulu katika huo mradi umeanzishwa. Pengine huna hela, lakini nataka kukuambia kana kwamba yote ijasayo nchi na mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu. Najua kana kwamba Mungu atafungua malango huu mwaka, Mungu atafungua hata njia zingine za kuweza kufaulu. Pengine mwaka jana hukufaulu uliyekuwa masomoni, nataka kusema kana kwamba huu mwaka kuwa hodari, mtumaini Mungu naye atakuwezesha. Angalia Musa alipokufa, Mungu aliambia Joshua, amuka na uendelee na mbele, maana ni wewe utakayewarithisha hawa wana ile nchi ni wapiayo. Na tazama, wakati huo Joshua aliweza kuamuka, licha ya kuwa pengine alikuwa anaona hawezi, alikuwa anaona mnyonge, kwa sababu pengine aliweza kuona vile hao wana wa Israeli walikuwa wanamgeukia Musa, walikuwa wanasema mambo ambayo yalikuwa ya kuongovya, lakini Mungu alizidi na kumhimiza na kumwambia kana kwamba ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nami nataka kukuambia kana kwamba uliye mahala pale, ni wewe tu, ni wewe tu utakayefanikisha familia yako. Mwanarika uko pale, ni wewe tu utakayechukua hatua na kujifanikisha katika hiyo kazi unayofanya, katika hayo masomo unayofanya. Najua kana kwamba utafanikiwa. Chukua hatua na ujue kana kwamba unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, ambaye ni Mungu aliyekuumba na anayekujua. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Na unapoangalia katika mstari wa 5, hebu tuangalie mstari wa 5 tuone vile Mungu aliweza kuambia Musa, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haleluya. Mungu anakuambia kana kwamba, mtazamaji mpendwa, huu mwaka hata kupungukia wala hata kuacha. Enenda ukawe hodari, enenda ukachukue hatua ya kusonga mbele unapoendelea na kumtumainia. Jua kana kwamba Mungu amesema hata kupungukia wala hata kuacha, na alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa nawe. Siku ya leo ni wewe Joshua ambaye Mungu ananena nawe. Alinena na Joshua, hivi leo ananena na wewe, ananena na mimi, ili tusikaweze kupungua ama tusikaweze kuwa na uoga, bali tukajawe na ule uhodari tunaposonga mbele, tunapokabiliana na mangumu, tunapokabiliana na mambo ambayo yanatuatua moyo, tujue kana kwamba Mungu amesema hatatupungukia wala hatatuacha. Haleluya, mtazamaji mpendwa, hiyo ni neno ambalo linakupa kuwa na ule ushujaa, hata wakati unapata kuona kana kwamba huna chakula, huna hata mavazi. Nataka kusema hivi, Mungu yu pamoja nasi. Hako pale ili kutushughulikia, hako pale ili kukushughulikia. Usife moyo, mjane uko pale, mayatima ama ambaye pengine huna wazazi, najua kana kwamba Mungu yuko pale kukushughulikia.
Kuwa hodari na ataweza kukupigania. Angalia vile aliweza kupigania wana wa Israeli walipokuja na wakapata bahari na wakaanza kumalalamikia Musa. Mungu aliambia Musa, waambie waendelee mbele, waambie waendelee mbele. Nami nataka kukuambia kana kwamba endelea mbele katika huu mwaka, usife moyo, kuwa hodari naye Mungu atakufanikisha. Na mstari wa 7 wasema nini? Mstari wa 7 wasema hivi: uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ungetamani kufanikiwa kila uendako, kazini ufanikiwe, shambani ufanikiwe, shuleni ufanikiwe, kila kokote utakapokuwa ufanikiwe. Siri ni, mtazamaji mpendwa, usiende mkono wa kushoto au mkono wa kuume. Hii ni kusema tenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tenda vile neno linavyosema, naye Mungu atazidi na kukufanikisha, na utazidi na kustawi, na utazidi na kuendelea sana, hata wale unaokaa nao wakashangae, wakaseme, kwani nini inayoendelea kwa fulani? Nao utawaambia kana kwamba siri ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na waona pale Mungu akiambia Joshua mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru huwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Nataka kukuambia hivi tunapokamilisha ujumbe, Mungu yu pamoja nawe kila uendako na anakuamuru usiongope. Tunapoanzia huu mwaka, tunaposonga mbele, usiongope, tumtumaini Mungu, naye atatushughulikia, naye atatupigania, naye atatuinua, naye atatufanya tuwe hata hodari zaidi. Usiangalie kwenu, mtazamaji mpendwa, na uone kumesambaratika. Ni wewe utafanya kwenu kaweze kuheshimika, ni wewe utafanya kwenu kukaweze kung'aa. Mwanarika uko pale, tia bidii masomoni, ni wewe utafanikisha kwenu, ni wewe utainua kwenu, ni wewe utafanikisha mama yako, ni wewe utafanikisha baba yako, ni wewe utamvisha vema, ni wewe utamweza kumjengea, ni wewe utaweza hata kumfanyia mambo makubwa. Kuwa hodari na utaweza kufanya wazazi wako wakaheshimike. Wewe uliye mahala pale na hujampokea Kristo, nataka ukaseme hili ombi. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha walio wenye dhambi, na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika ufalme wako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kutafuta kanisa ambako utashiriki ili ukazidi kukua na kuendelea na kukomaa kiroho, na najua utazidi na kunena ukuu wa Mungu. Pia enenda ukaweze kuwa na ushirika na wale wengine ambao watakusaidia kuweza kuendelea na kukua. Asante, Mungu akubariki uliyeomba hiyo ombi. Mtazamaji mpendwa, uko pale unataka kuambia Mungu akusaidie uzidi kuwa na hodari, hata mambo yakiharibika, hata mambo yakiwa ya kuatua moyo, ukazidi kuwa na msimamo thabiti. Hebu na tukaweze kuomba. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukisema ni asante kwa ajili ya neno lako ambayo imetupa nguvu ya kuwa hodari. Tunapoanza huu mwaka, hata mambo yakitujia namna gani, tukaweze kusimama na kukutazamia. Vile uliambia Joshua akaweze kuchukua usukani na kuweza kuwaridhisha hao wana wa Israeli. Nataka kusema kana kwamba hebu kashike mkono mtazamaji mpendwa, na ukaweze kumpeleka hatua kwenda jingine, na akaweze kuona mambo ya kifaulu, na akaweze kuona mambo yakienenda vema. Himidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu, utamshindania na utampigania, maana tunajua tukiwa upande wako tu zaidi ya washindi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa, na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akuinue, Mungu akuwezeshe na akusaidie kuzidi kuwa hodari. Hadi siku jingine, shukran.
Mtazamaji wangu, tumeweza kuhimizwa ya kwamba tukaweze Kuwa ni wale ambao wanaishi wakiwa hodari kama mtumishi wa Mungu Joshua. Tuendelee na kuwa hodari, simama imara. Mambo ambayo unaweza kukumbana nayo, changamoto zile ambazo unaweza kupatana nazo katika maisha yako ya kila siku, yasije yakakufanya ni yule ambaye anaweza kuanguka ovyo ovyo, anaweza kutoka katika maagizo yake Mwenyezi Mungu wakati kwenda ule mwingine. Lakini tuwe hodari, kuwa hodari kama mtumishi wa Mungu, na utaweza kuona hata Mwenyezi Mungu akiweza kukutangulia katika kila jambo, akiweza kukutangulia hata katika hayo mambo ambayo unaona ni magumu sana, ambayo unaona ya kwamba kweli kwani Mungu ameweza kuniacha ama ni nini ambalo linaendelea katika maisha yangu. Endelea na kuwa hodari na utaweza kutoka ukiwa mshindi. Utaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo, maana mtumishi wa Mungu vile ambavyo aliweza kusimama na akawa ni yule ambaye ni hodari, aliweza kushinda kila kitu na akaweza kutokea akiwa mshindi. Hata nawe mtazamaji utaweza kushinda na utaweza kila kitu utaweza kupigana nacho na utaweza kutokea ukiwa mshindi. Siku njema, siku ya baraka, na Mungu awe pamoja nawe. Bye bye.